Naam, hujambo mwanamichezo popote pale ulipo, na nipende kutoa shukrani zangu za dhati kwa kuendelea kuchagua Sam Media Online TV, kwani sisi ni watu wa muhimu sana kwako, tunaokukusanyia habari zote za kimichezo zilizojiri na zinazotaraji kujiri kutoka katika pande zote za nchi ya Tanzania mpaka mipakani mwa nchi ya Tanzania, na kujuza ewe mfuatiliaji wa Sam Media Online TV ili upate kuenjoy. Na nikusitu kabla sijakupa vitu vinono uhondo wote, nikusitu kabla hujafanya chochote, nikusi uweze kubonyeza alama ya kengele hapo juu, yani uweze kusubscribe ili tuweze kwenda sambamba, ili hata siku nyingine uendelee kuwa mtu wa kwanza kabisa kufikiwa na habari zetu za kimichezo kiurahisi pasipo tabu yoyote. Na msitaki kuchosha wala kupoteza muda wako, lakini habari kubwa nikupa nayo siku leo ni kuhusiana ahadi kubwa kabisa ambayo ameweza kuiahidi Mheshimiwa Dr. Rais Samia Suluhu Hassan, Rais mama yetu Mama Samia, Rais wa Muungano, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ameahidi katika upande wa klabu ya Young African kuwa atafanya vitu vizuri, ikiwa ni pamoja na kununua goli moja kwa thamani ya bei kubwa kabisa, kwa thamani ya milioni 20, goli moja katika hatua ya fainali. Ni baada ya wananchi kutinga hatua ya fainali, japokuwa walikatiwa tamaa kwamba wao hawawezi kufika katika hatua hii, lakini mpaka sasa wameweza kufika. Yanga na Simba ndo timu ambazo ni kubwa sana katika nchi ya Tanzania na ndo timu kubwa zinayoiwakilisha Tanzania. Tunaona Simba Sport Club yeye alikuwa anacheza katika upande wa klabu bingwa, lakini Yanga yeye akawa anacheza katika upande wa kombe la shirikisho la mabingwa wa Afrika, na hatimaye Simba ameweza kupambana, lakini na yeye ameweza kufanikiwa, maana hapo mwanzo Mama Samia aliahidi kwamba kila goli atanunua kwa milioni 5, lakini hatimaye akaja kaongeza tena huku hatua ya nusu fainali kwamba kila goli atanunua milioni 10, lakini hatimaye katika michuano hii tukaona kwa bahati mbaya Simba Sport Club yeye aliweza kuishia hatua ya robo fainali, aliondolewa na Wydad Casablanca katika upande wa hatua ya matuta. Yeye ndo akawa ameondolewa na Wydad Casablanca katika hatua hiyo. Ndoto za Simba Sport Club, malengo yao ya kuingia nusu fainali yakawa yameishia hapo, wakawa wameambulia kuishia tu robo fainali. Lakini wananchi ambao ni Young African ambao walikatiwa tamaa sana, watu wengi walikuwa wakisema kwamba Young African hana maajabu na hawezi kufika kokote, lakini hata wananchi wenyewe walikuwa wakifikiri kuwa wao wataishia hatua ya makundi, lakini hata huku walikofika hata hawaamini wamefika fikaje. Na wananchi pia Young African walikatiwa tamaa kuwa wao mashindano haya hawayawezi, kwani kikosi chao hakiko vizuri. Lakini hawa wananchi ambao walikatiwa tamaa, wao ndo mpaka sasa wanazidi kufanya vitu bora, vitu vizuri, na mpaka sasa wamefanikiwa kuingia hatua ya fainali. Wamekula sana milioni zile 5 5 za mama yetu Samia Suluhu, lakini pia wamekula zile milioni 10 10 za mama yetu Samia Suluhu, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Na sasa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ameweza kuahidi Young African katika hatua ya fainali, iwapo watashinda hata goli moja, yani kila goli yeye atalinunua kwa thamani ya milioni 20 katika hatua ya fainali. Kila goli atalinunua kwa thamani ya milioni 20. Mama yetu Samia ndo atanunua kwa bei hiyo. Kwa hiyo wananchi ndo wameahidiwa bei hiyo milioni 20, nyingi kabisa, ambapo tunaona Young African wananchi katika hatua ya fainali wataenda kucheza, watacheza na USM Algeria, watacheza Young African na USM. Sasa hawa wananchi Young African ndo watakutana na hawa katika hatua ya fainali, na mchezo huu utaanzia hapo katika dimba la Benjamin Mkapa tarehe 28 mwezi Huu mwaka 2023 wananchi Young African watakutana na USM katika dimba la Benjamin Mkapa tarehe 28. Hapo ndipo watakutana wananchi Young African. Wataanzia katika dimba la nyumbani, yani wataanzia mchezo huu nyumbani wakicheza na USM kutokea huko Algeria, ambapo mchezo huu utakuwa ni wa moto kwelikweli. Itakuwa ni tarehe 28, mchezo utakaochezeka jijini Dar es Salaam katika dimba la Benjamin Mkapa. Lakini mchezo wa pili, mzunguko wa pili utakuwa ni Algeria, Juni tarehe 3 mwaka 2023, ndo marudiano hayo watakapoweza kurudiana tena katika mchezo huo. Wananchi wataanzia nyumbani, wananchi wataanzia hapo katika dimba la Benjamin Mkapa. Siku zote mcheza kwao hutuzwa. Kwa hiyo wananchi Young African nafasi ya kuweza kushinda wanayo, kama walivyofanyia Marumo Gallants katika dimba la Benjamin Mkapa. Wananchi nafasi ya kushinda wanayo, na inabidi wakipata nafasi basi wazitendee haki, maana hawa ukiwafuata kwao wanaomba dua nyingi sana wakiwa uwanjani. Kwa hiyo wananchi nafasi ya kushinda wanayo, inabidi wafanye kweli, wapambane kwa hali na mali waweze kushinda katika dimba la Benjamin Mkapa. Maana ikiwa wananchi wakishinda hata goli moja kuna milioni 20, wakishinda magoli mawili thamani ya pesa inazidi kuongezeka. Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ameahidi kuwa kila goli atalinunua kwa thamani ya milioni 20, lakini pia atatoa ndege ambayo ndege hii itawabeba na itakuwa ni private, itawabeba wachezaji wa Young African, na pia ndege pia itatolewa kwa ajili ya kuwabeba mashabiki wa Young African ambao wataenda huko Algeria kwenda kuikabili timu ya USM huko nchini Algeria. Kwa hiyo ni mambo mazuri, mambo yamezidi kuwa ya moto, mambo sio mambo, mambo yanazidi kupendeza, mambo ni ya moto moto. Hii hapa kazi kweli iendelee, hapa acha kazi iendelee, na hii ndo kazi ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan anasapoti sana mpira, amekuwa akiusapoti sana mpira na ndio mpaka sasa ameweza kusapoti kwa hali hii ambapo kila goli analinunua kwa hela, lakini pia ameamua kutoa ndege ambayo itakuwa ni private, itawabeba wachezaji wa Young African na itabeba pia mashabiki wa Young African. Kwa hiyo mambo ni moto, mambo ni mazuri, wananchi wanazidi kwenda hatua zidi ya hatua, wanaenda hatua baada ya hatua, wanaenda kama hawaendi, kumbe ndio wanaenda hatua baada ya hatua, na wanazidi kufika mbali. Wananchi Young African ni timu bora ambayo wameweza kufanya usajili mzuri wa kutosha na wa kupendeza, na ndio maana Young African mpaka sasa inazaa matunda mazuri na ya kupendeza. Kwa hiyo wananchi, na iwapo watashinda katika hatua ya fainali, basi watalipata kombe la shirikisho la mabingwa wa Afrika kwa mara ya kwanza kabisa. Tanzania hii ndio timu ya kwanza kwa upande wa Tanzania kwenda katika hatua ya fainali Young African katika michuano ya hii michuano ya kombe la shirikisho la Afrika nzima. Young African ndo timu ya kwanza kutokea Tanzania kwenda katika hatua ya kombe la shirikisho la mabingwa Afrika katika hatua ya fainali. Maana Simba yeye katika hatua ya klabu bingwa hajawahi kufika hata hatua ya nusu fainali, lakini wananchi Young African wameweza kufanikiwa. Kwa hiyo hata Simba naye inabidi apambane kwa hali na mali, huku walipofika Yanga na yeye pia anaweza akafika ikiwa anaweza akapambana kwa nguvu na hali na mali, maana kila kitu ni malengo. Kwa hiyo Yanga anaiwakilisha Tanzania na Yanga ndo timu kubwa inayoangaliwa sana sasa hivi katika mataifa mbalimbali. Yaani Young African mabingwa wa kihistoria wanatizamwa na nchi nyingi sana Afrika kutokana na ubora mkubwa wanaoufanya wanapokutana na timu zingine za kimataifa. Kwa hiyo Young African ni timu inayotizamwa na mataifa mengi kutokana na ubora inaozidi kufanya siku hadi siku inapokutana na timu zingine. Kwa hiyo Young African atacheza tarehe 28 mwezi huu wa 5 katika dimba la Benjamin Mkapa mwaka 2023 katika mzunguko wa kwanza, lakini mzunguko wa pili itakuwa ni tarehe 3 mwezi wa 6 mwaka 2023 huko Algeria dhidi ya USM. Huko ndo kitaumana kweli kweli. Hapo ni nani atatinga fainali? Je, nani atachukua kombe, atapita fainali? Je, wananchi watachukua kombe la Kombe la shirikisho la mabingwa Afrika au watachukua hawa USM? Tutaona hapo. Au watachukua hawa wa Algeria? Tutaona hao kama USM watachukua ushindi, watachukua kombe au watachukua wananchi, tutaona hapo. Nikusihi tu kwamba hii ni Sam Media Online TV, nikusihi tu endelea kusubscribe, kulike, kucomment na kushare sehemu mbalimbali ili uendelee kwa kwanza kufikiwa na habari zetu za kimichezo, na ukifanya hivyo utakuwa umetisha sana. Na hii ni Sam Media Online TV.